Tunakushukuru Mola wetu kwa kusanyiko hili lenye baraka, kusanyiko ambalo linatajwa ndani ya Qur'ani, aya ya 16 sura ya 16 surati An-Nahl, pale Mwenyezi Mungu aliposema wa alamati wa bin-najmi hum yahtadun. Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu, akaumba mataifa, akaumba makabila, lakini akawekea utaratibu wa kuwa na alama za kujitambua. Nchi yetu ya Tanzania, moja ya alama yake ni Mwenge wa Uhuru. Mola wetu uliotukuka, tukio hili analieleza sahaba Tamim bin Ausi Ad-Dari kwamba tukio la mwenge lilifanyika pia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nia ya mwenge ni kuleta nuru, kuleta umoja, kuleta uhuru, kuleta mshikamano wa taifa. Tunakuomba Mola wetu kwa unyenyekevu mkubwa, mlinde Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkinge na kila balaa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu an-nasiha. Qila liman? Qala lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minina wa 'ammatihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, alisema kwamba kuambia masahaba dini ni nasiha. Wakamuuliza, nasaha hizi zitoke kwa nani au kwa ajili ya nani ya Rasulullah? Akasema nasaha hizi lillahi, ni kwa ajili ya Allah, walirasulihi, kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wal a'immatul muslimin, zinatoka kwa viongozi wa Uislamu, wa ammatihim, na nasaha hizi ni kwa ajili ya Waislamu wote. Nazungumza ndugu yenu Sheikh Muhammad Isa nikiwa ni nasaha kwetu sote, hususan mashehe, lakini nitazielekeza zaidi kwa ndugu yetu ambaye kuna klipu imetembea takriban wiki nzima sasa, ambayo alizungumza katika kilele cha mbio za Mwenge jijini Mwanza, na akadai kwamba tukio la Mwenge ni tukio lenye baraka kwa sababu limetajwa ndani ya Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akathubutu kuleta aya ya 16 katika surat An-Nahl ambako Mwenyezi Mungu anasema wa alamati wa binajmi hum yahtadun, na akatafsiri kwamba hiyo ndiyo aya inayotaja aya pale, akiwa na maana mwenge ndiyo alamati, kwa hiyo mwenge unaongoza watu. Akaendelea kudai kwamba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukio hili lilielezewa na sahaba At-Tamimu Dari kwamba ni katika matukio yaliyofanyika ya kuwasha mwenge zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwanza nitangulize kutoa masikitiko yangu kwa mashehe kote nchini Tanzania na pengine Afrika Mashariki, kwa sababu klipu hizi zinatembea, kwamba takriban wiki nzima sasa sijajua pengine mashehe wamezungumza kwenye misikiti yao au kwenye magrupu yao sogozi, lakini sijaona klipu ambayo imetembea ikikemea upotoshaji mkubwa uliofanywa na shekhe huyu wa Mwanza, ila klipu ya kijana mmoja ambaye ndio hivyo katika hao wahadhiri amejitahidi kukemea na kusema kwamba mashehe, mbona mwazungumza mengi lakini katika hili mmenyamaza. Kwa hivyo hili ni jambo la kusikitisha kwamba tumenyamaza, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an Suratul Maida aya 78 anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, wamelaaniwa wale waliokufuru katika wana wa Israeli kwa ulimi wa Isa wa Daudi na Isa ibn Maryam, au kwa ujumbe wa Nabii Daudi na Isa ibn Maryam. Na hii ni kwa sababu walikuwa wanamuasi Mwenyezi Mungu na walikuwa wanachupa mipaka.
Sasa mfano uliotajwa wa kumwasi Mungu na kuchupa mipaka, Allah anasema kanu la yatanahauna anil munkari faaluhu labisa ma kanu yafalun, walikuwa hawakatazani katika munkar, katika maovu walioyatenda miongoni mwao kwa baina yao hawakatazani. Ilifika mahala maulamaa wakanyamaza, wakawa hawasemi, na Mwenyezi Mungu anasema labisa ma kanu yafalun, ni jambo baya mno hilo walilokuwa wakilitenda wana wa Israeli. Sasa ndio maana nikatoa masikitiko yangu ya awali kwamba sisi mashehe wakinyamaza kimya kwenye matukio kama haya, wanasema Waingereza silence means consent. Kunyamaza ina maana mmekubali. Kwa hivyo ni kama mashehe kwa kunyamaza kwetu tumekubali yaliyozungumzwa na huyu shekhe wa Mwanza. Hili tukio la kunyamazia munkar huu hakika linaweza kusababisha na sisi Waislamu wa Tanzania tukalaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kulaaniwa maana yake ni kuondoshwa katika rehema za Allah. Faliyadhu billah. Ndugu zangu katika imani, tuchukue nafasi hii kumhoji Sheikh wa Mwanza maswali yafuatayo. Swali la kwanza, aya hii wa alamati wa binajmi hum yahtadun, aya 16 ya suratu Nahl, tafsiri hiyo ya kwamba inahusu mwenge au mafuhumu ya aya hii kwamba inahusu mwenge na mbio za mwenge na tukio la sherehe za kuzima mwenge kama hivyo ilivyotokea pale Mwanza, kwamba aya hii ndiyo inahusu au inaruhusu au inataja tukio hilo, anaitoa wapi miongoni mwa mamia au maelfu ya tafsiri za Qur'ani za maulama mbalimbali toka enzi za maswahaba? Mufassiri mkubwa katika maswahaba, sahaba Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amuradhi yeye na babake Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Kuna tafsiri Ibn Abbas waliosoma kwa mtume na ndio waliozielewa aya moja kwa moja. Wapi katika tafsiri hata ya Abdullah ibn Abbas, ni mfasiri wa karibu kabisa, sababu huyu ni sahaba wa mtume na akaombewa dua na mtume, Allahumma faqihuhu fi din wa allimhu alqur'ana wat-tafsir. Mtume anamuombea dua sahaba Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu mpe fiqhi ya dini na mfundishe Qur'ani na tafsiri ya Qur'an. Angalia katika tafsiri ya Ibn Abbas aya hii anasemaje sahaba Ibn Abbas, alafu ulinganishe na maneno ya upotoshaji yaliyozungumzwa na huyu shekhe wa Mwanza. Anasema qaulu Allahi ta'ala wa alamatu wa bin najmi, na katika kiraa nyingine wa bin nujmi bidhammi nuni wa jim ma, lakini hii wa bin najmi, wa alamatu wa bin najmi hum yahtadun fihi thalathu masail. Aya hii anasema kuna masala matatu. Al-ula, masala ya kwanza, qauluhu ta'ala wa alamatun. Wa alamatun, qala Ibn Abbas, anasema Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, al-alamatu maalimu turuq bin nahar. Maalimu turuq bin nahar. Maalim ni kama vile vibao vinavyoonyesha hapa ni eneo fulani au hapa ni kilomita fulani. Ukiwa kwenye barabara utaona vibao vimeandikwa labda Mwanza kilomita 160. Hicho kibao ndio kinaitwa al-alam, jamu yake maalim. Sasa hiyo wa alamat, anasema Ibn Abbas, al-alamatu, maana ya alamatu sio mwenge. Sheikh wa Mwanza, sikiliza Abdullah ibn Abbas anasema wa alamatu maalimu turuq bin nahar, ni zile alama za njiani. Watu walikuwa wanasafiri, walikuwa wanaona labda mti fulani mkubwa ndio alama ya njia hiyo, au ukifika utakuta kuna nyumba fulani ndio alama. Ndicho alichokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini zile natural signs, alama zile za maumbile ya asili. Ai, angalia mafuhumu ya aya sasa, sio mwenge. Ai, maana yake, mafuhumu yake, jalu litariqi alamatin yaqau lihtidau biha, ni kule Mwenyezi Mungu kuweka kwenye njia alama ambazo wasafiri watakuwa wanaongozeka nazo. Wapi maana ya mwenge hapa? Wapi mbio za mwenge hapa? Wapi sherehe za mwenge ambazo wewe Sheikh wa Mwanza unadai tukio la leo ni tukio tukufu kwa sababu limetajwa ndani ya Qur'an? Twende kwenye neno la pili, wa binajm.
Wa binajmu hum yahtadun, yani billaili. Wa binajmu bimaana billaili, mafhumu ya aya wa binajm ni billaili, wanajmu yuradu bihi nujum. Wanajmu hapo ina maana ya an-nujumu. Wa qara Ibn Wathab, katika kuisoma aya Ibn Wathab ameita wa binujumi bidhammi nun waljimu ma'iyan, kwa kutia nuni dhamma katika nuni na jimu, ikawa binujum badala wa binajm. Wa muraduhu, na muradi wake ni ule ule an-nujum. Wa binajmi katika aya hii sio mwenge, Shekhe wa Mwanza, ni nyota ambazo Mungu ameweka huko angani. Fakhasarahu kama qala shairun, kama alivyosema mshairi, innal faqira bainana qadhun hukmun an turaddu almaa idha ghaba an-nujum. Mshairi anaizungumza hii katika beti hiyo kuonyesha kwamba kinachozungumzwa ni nyota. An turaddu almaa idha ghaba an-nujum, kwamba yeye ni wa kwenda kuchota maji pale nyota zinapokuwa zimeondoka. Kwa hiyo mtumishi fakiri asubuhi huamka kwenda kuchota maji nyota zikipotea tu, anaenda kuchota maji kutokana na dhiki alionayo. Sasa hapa tunaona katika tafsiri Ibn Abbas kwamba alamatun ni zile alama za njiani ambazo Mungu ameweka. Wa binajm hapa kwa maana ya usiku au nyota ndio zinazoongoza. Hakuna habari ya mwenge kabisa, lakini Shekhe wa Mwanza ameshupaa na kudai kwamba hili tukio limetukuzwa kwa sababu limetajwa katika Qur'an. Na Shekhe wa Mwanza, shekhe letu huyu, anadai tena kwa tambo kabisa kwamba tukio hili limetajwa na sahaba Tamimu Dari, kwamba mwenge uliwashwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, mwenye kunisemelezea uongo mutaammidan, kwa makusudi kabisa, kama alivyokusudia huyu bwana, makusudi kabisa, afurahishe walioko kwenye hadhira ile, amfurahishe labda mheshimiwa rais na makamu wa rais na waziri mkuu na waliojaa pale uwanjani, awafurahishe. Mtume anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, atakayesema kumsingizia akasema urongo aandae makazi yake ndani ya moto wa Jahannam. Hili tukio la kwamba mwenge uliwashwa zama za maswahaba na linasimuliwa na sahaba Atamimu ibn Aus ad-Dari ni urongo. Kwa nini? Kwa sababu ukweli sahaba Atamimu ibn Aus ad-Dari ni sahaba mkubwa, na huyu sahaba huwa awwalu man asraja siraju fil masajidi. Labda hapo shekha ameshindwa kuelewa asiraju fil masajidi, amejalia ndio mwenge. Sasa sahaba Tamimu ad-Dari, Tamimu ibn Aus ad-Dari radhiallahu ta'ala anhu, ndio mtu wa mwanzo, samahani, ndio mtu wa mwanzo kuwasha taa msikitini. Na taa sio hizi za umeme, zilizokuwa zile taa za zamani, kandili au mienge ya moto, walikuwa wanafungiliza matambaa, wanamwaga mafuta ya mzaituni, ukiwasha namna hii ima unatembelea usiku. Yeye ndio wa mwanzo kuweka msikitini, kwa sababu kuna katazo la Mtume kuabudia moto. Lakini sahaba akasema hatuwezi kusali giza. Huyu sahaba Tamim ibn Aus ad-Dari, awwal man asraja siraja fil masajidi, ndio wa mwanzo kuweka ile mienge yenye moto ili kuangazia msikiti. Wa fi riwaya, katika upokezi mwingine, awwal man asraja Baitul Maqdis, ndio wa kwanza alikuwa ametauliwa na Umar ibn Khattab aende gavana kule Baitul Maqdis, akaweka hiyo mienge ya moto ndani ya masjidi Baitul Maqdis katika msikiti Al-Aqsa, ili watu wapate kupata mwangaza. Wapi na mbio za mwenge hapa? Qala Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu ta'ala anhu, awwalu man asraja fil masajid at-Tamim ad-Dari. Imepokelewa katika hadithi ya Ibn Hibban, ya Ibn Majah, na katika riwaya nyingine mbalimbali kwenye kitabu cha Sheikh Ibn Abdul Barri muallifu kitabu Al-Isti'abi, imetajwa hadithi hii, lakini haizungumzii mwenge, inazungumzia kuweka mienge ya moto msikitini. Wa awwal man asraja fil masajid Tamimu Dari. Hivyo ndivyo inavyozungumza, sio habari ya mwenge uliwashwa zama za Mtume. Huu ni uongo wa uzushi mkubwa. Huyu shekhe wa Mwanza anataka kufurahisha watu. Sasa mtu unajiuliza, ujasiri kama huu wa kupindisha aya za Mwenyezi Mungu na kuwasingizia maswahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu shekhe anautoa wapi?
Hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, haogopi vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatafuta kuwaridhisha watawala wa kidunia hata kwa gharama ya kupotosha aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakika huu ni msiba mkubwa. Na amesema Mtume kupitia hadithi ya Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, ani nabii sallallahu alaihi wasallam qal, Mtume anasema man talaba al-ilma liyumari bihi sufaha, mwenye kutafuta elimu ili aweze kupingana na wajinga, au liyubahi bihi ulama, au apate kukinzana na maulamaa, au liyasrifa wujuha nnasi ilaihi, au watu wamwelekee yeye, watu wamfurahikie mpaka wampende kwamba huyu mtu mzuri, fahuwa fi nar, huyu yuko ndani ya moto wa Jahannam, au ataingia ndani ya moto wa Jahannam. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu Sharh Sunan Ibn Majah cha Abdul Aziz Ibn Abdullah Ar-Rajihi, wazi inatajwa, mtu haogopi kwamba hapa namzulia Mtume. Hii ndio madhara ya elimu zetu kuzitumia kwa kutafuta kubishana na wajinga, kutafuta kubishana na kutafuta hadhi za kuonyesha watu kwamba mimi. Haya ni mambo ambayo yatatupeleka katika moto wa Jahannam. Mashehe, tuache kuzipinda aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa hawa zetu tu za kutafuta ukubwa na ulwa katika dunia. Namsihi ndugu yetu huyu shekhe wa Mwanza, na naisihi nafsi yangu kuacha tabia hii, na namsihi ndugu yetu huyu wa Mwanza wazi kwamba kwa haya niliyozungumza, labda kama ana hoja za kutetea kwa haya niliyozungumza, ambayo nimenukuu kauli za wanawachuoni, nimenukuu tafsiri za sahaba Abdallah ibn Abbas, nimenukuu hadithi za Mtume kuonyesha amekosea. Kama bado anajifaraguza, basi atakuwa kwenye hasara kubwa, lakini vinginevyo atubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala taubatan nasuha, na aache tabia hii ya kupotosha aya na hadithi za Mtume. Nimkumbushe na nijikumbushe mimi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Majah kwamba man qala fil Qur'ani bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu minan nar, atakayesema kuhusu Qur'ani kwa rai yake anavyoona tu yeye kwamba aya hii wa alamatu binajmi hum yahtaduna inahusu mwenge na mbio za mwenge, aandae makazi yake kuwa ndani ya moto wa Jahannam. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine ya Tirmidhi kwa alfadhi za namna hiyo hiyo, Mtume amesema man qala fil Qur'ani bi ra'yihi faqad akhta'a walau asaba, atakayesema kuhusu Qur'ani kwa rai yake ya hakika amekosea hata kama atapatia. Lazima uwe na mahala pa kurakizi kauli yako, useme labda kala sahaba fulani au kala alim fulani, huyu kazungumza maneno matupu. Sasa na challenge kwa mara ya mwisho, alete alim katika maulamaa wa umma hata mmoja tu aliyesema aya wa alamatu binajmi hum yahtaduna inahusu mbio za mwenge au sherehe za mwenge au inahusu mwenge, alete hoja hii, azungumze, atuambie Waislamu, hii amezungumza alimu fulani labda wa Al-Azhar au wa wapi, maana Al-Azhar ndiko wanakotegemea kwa elimu. Atupe mwanamchuoni hata mmoja wa Al-Azhar aliyezungumza kwamba wa aya wa alamatu binajmi hum yahtaduna inahusu mbio za mwenge. Mwisho niseme Mwenyezi Mungu anatuambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi italipwa yale iliyoyachuma na haitodhulumiwa. Na siku yenyewe sasa, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Allahumma ij'alna mimman ataka biqalbin salim. Ni siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake. Manake haya tunayasema kufurahisha watu na kufurahisha watawala, tutengeneze dunia yetu kwa ajili ya watoto wetu na mali. Sasa yauman la yanfa'u malun wala banun, tuogope siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto, ila man atallaha biqalbin salim, ila yule atakayefika mbele ya Allah na moyo uliosalimika. Na muomba Mwenyezi Mungu anijalie mimi na hata ndugu yetu huyu tufike mbele yake tukiwa na nyoyo zilizosalimika. Hadha lakad balagt, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.